Mimi naitwa Torai Kibiti, ni meneja mradi katika shirika linaloitwa KIMAS. KIMAS kirefu chake ni Kikundi Mwamvuli Masasi. Iko Masasi, tunafanya kazi katika wilaya ya Masasi. Tunatekeleza mradi unaoitwa Kizazi Kipya, USAID Kizazi Kipya. Huu mradi tunatekeleza kwa kushirikiana na shirika la Pact Tanzania. Wao ni shirika, ni NGO kimataifa ambao wanatupatia pesa, sisi tunatekeleza. Na mradi huu wa USAID Kizazi Kipya unalenga kufikia watoto wanaoishi katika mazingira hatarishi, watoto yatima na wanaoishi katika mazingira hatarishi. Tunafanya kuanzia watoto wa miaka 0 mpaka miaka 17 na kuanzia 18 19 ambao ni watoto wakubwa. Na lengo ni kwamba tunafikiria kupunguza kurahisisha maisha yao kwa sababu wanaishi katika mazingira magumu. Kwa hiyo tunatoa elimu mbalimbali namna wapate chakula bora, namna wafikie huduma zile za msingi kama ni kupima virusi vya ukimwi. Kwa hiyo tunafanya na wadau mbalimbali. Kwa leo tumefika hapa halmashauri kwa sababu unatekelezwa kupitia Pact, KIMAS na halmashauri. Kwa halmashauri kupitia ofisi ya afisa ustawi tunashirikiana naye kama mtu wa msingi ambaye kushirikiana katika mradi huu. Kwa leo tumekuja hapa kumletea vitendea kazi. Tumekabidhi kompyuta, ambapo katika kompyuta tumekabidhi UPS, tumekabidhi monitor, tumekabidhi printer, tumekabidhi modem ili ziweze kusaidia kuripoti kwa urahisi kupitia mfumo wa DHI2, lakini pia kuunganisha kwenye national OVC. Kwa hiyo hii lengo la hizi kompyuta kwamba zimrahisishia kutendea kazi ili kuweza kuhakikisha kwamba ripoti zinakuwa vizuri lakini zinakuwa na ubora. Kwa hiyo malengo makubwa kama nilivyosema ya mradi huu ni kuhakikisha kwamba wale watoto wanaishi katika kaya maskini au kaya ambazo zinaishi katika mazingira magumu zaidi wanapata huduma na huduma mbalimbali, huduma ya kupima virusi vya ukimwi, kupata ushauri, vikundi ambavyo wazazi wao wanatengeneza vikundi vya kuweka na kukopa ili waweze kupata kipato cha kuweza kuwasaidia hawa watoto wadogo. Lakini tunafanya na mashirika na wadau mbalimbali kama EGPAF, tunafanya na Restless ili kuhakikisha kwamba hawa watoto wanapata huduma kwa wakati mmoja. Shirika ambalo linahusika na kutoa elimu juu ya utapiamlo kama Boresha Afya, tunaunganisha nao. Kama ni anahitaji huduma ya kupima virusi vya ukimwi, tunamuunganisha na CCT. Kama ana tatizo la ambalo linahusiana na kitu chochote, kwa hiyo tunatafuta mdau ambaye yuko katika eneo husika ili aweze kupata huduma. Kwa hiyo kwa KIMAS tunafikia kwenye hii kota kuanzia mwezi wa 5 mpaka mwezi wa 9 tunalenga kufikia watoto wadogo, watoto yatima wanaoishi katika mazingira magumu 786 na vijana wakati 262, na tunatekeleza huu mradi unatekelezwa katika kata 8 za Masasi DC, ambapo tumeanza, lakini tuna uwezekano wa kuongezeka kulingana na uhitaji utakapokuwa unahitajika. Kwa hiyo hizi kata zimechaguliwa kwa sababu zina maambukizi makubwa sana ya virusi vya ukimwi. Kwa hiyo tunatekeleza katika wilaya hii ya Masasi DC, lakini pia tunatekeleza katika halmashauri ya Masasi mji ambao tunaita sustained. Sustained maana yake ni kwamba walipofanya ufuatiliaji waliona kwamba kiwango cha virusi vya ukimwi kimepungua na wenyewe unaifikia mwisho tarehe 30 mwezi wa 8, lakini wa scale up kwa Masasi DC utaenda mpaka 2021, ni mradi wa miaka 5. Na kabla tujapata huu mradi ulikuwa unatekelezwa na shirika linaloitwa CCT liko hapa Masasi, lakini walipofanya utafiti wa kupata mashirika mengine CCT wakakabidhi sisi. Kwa hiyo sasa hivi tunatekeleza katika wilaya mbili za Mtwara, za Masasi, Masasi mji na Masasi wilaya.
Thabiti ni afisa ustawi wa jamii halmashauri ya wilaya Masasi. Kwanza nishukuru hii shirika ya PACT ambao anashughulikia na huu mradi wa kizazi kipya kunipatia hivi vifaa ambavyo kwa namna moja au nyingine ilikuwa ni vigumu kwa level ya halmashauri kuweza kunisaidia. Sasa upatikanaji wa hivi vifaa utaweza kunisaidia mimi katika kuboresha taarifa zangu, hasa zile ambazo zinahusiana na masuala ya watoto wanaoishi mazingira hatarishi na wale ambao wapo katika, yani ambao wanaishi katika, labda ni waathirika wa ukimwi. Kwa hiyo kutokana na kuwepo kwa hivi vifaa, nina uhakika sasa kwamba yani kazi zangu zitakuwa zimeweza kuboreka na kuweza kutoa taarifa ambazo ni current, yani zile ambazo ni za, yani za wakati huo huo. Na Pia itaweza kunisaidia pia hata katika utunzaji wa kumbukumbu tofauti na ilivyokuwa siku ya miaka ya nyuma kabla sijapata hivi vifaa. Kwa hiyo nafikiri mimi sina mengi, labda nishukuru tu hii shirika kwa kile walichonifanyia kuweza kunipatia hivi vifaa. Nafikiri ni hayo tu.